Assalamu alaikum. Once again, Young Africans are pleased to share with you innovations taking place in the club to enable us to escalate to even higher standards. I don't want to take anything away from this wonderful surprise we have for you, so I would immediately like to call upon the president of Young Africans Football Club, Sports Club, Engineer Hersi Ali Said.
Habari za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azam TV ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo klabu ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu, kushoto kwangu, tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, klabu ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, aidha ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiacha nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika. Wakati Blackbirds tunafanya majadiliano nao, tayari walikuwa na mfumo tayari ambao wanao wanaotumia Europe, lakini mfumo huo hauwezi kuja Afrika hapa moja kwa moja ukaingia kufanya kazi. Kuna informations nyingi ambazo tunazikosa, ambazo information hizo ni key kwenye decision ya kuitumia AI hiyo. Kwa hivyo tukasema kabla ya kwenda kuukopi mfumo wa Ulaya na kuuleta hapa, tunatamani tutengeneze mfumo wetu wenyewe utakaoendana na mahitaji ya Waafrika, lakini pia data ambazo zinatokana na Waafrika ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana tutengeneze tailor made customized AI for Young Africans, na hiyo baada ya hapo tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mifumo hii ya kiteknolojia kwa vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo niseme Hii ni historia kubwa kwa klabu yetu. Tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya. Kwa kusema hayo, niwakaribishe sana wanahabari na nichukue fursa hii. Let me take this opportunity to invite you guys from the Netherlands. Welcome to Tanzania. I'm sure you're having a good time here for these few days that we've been here. And Young Africans is going to take our technological level to the next level. Partnering with you, and you have a proven record of doing AI with biggest club in European continent. We are more than happy to partner with you, and we are now inviting you to collaborate with Yanga, understand who we are, understand the information that we have so that we can build AI for Africa. I am sitting also as a chairman of the clubs in the continent. We will take this opportunity as well to share this knowledge as soon as we establish the AI for Young Africans. We will share with the rest of our fellow clubs in the continent, and they are also looking forward for AI. So let me take this opportunity to invite you. Please, the media wants to hear what you have for Young Africans, and they want to know who you are. Thank you very much.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.